Okay? Ukiona vyaelea basi ujue vimeundwa, na kwenye kuundwa hapo ndo kuna swala zima la muda ambapo tunazungumzia ya kwamba hata Roma haijaundwa kwa siku moja. Kwa hiyo kuna swala zima la process ama mchakato. Na Mr. Muda leo nimefika maeneo ya Makongo Juu hapa stendi ambapo nimekuja kuzungumza na Miss Neema Machume ambaye ni mmiliki halali wa kituo ama duka na ni mfanyabiashara wa kituo ambacho kinaitwa Neema Brothers Store ambayo kinapatikana hapa maeneo ya Makongo Juu. Leo Nipe Muda ya Habari Maalum TV ndio inakuja kufanyikia hapa. Kwa hiyo cha kusini kwamba tuwe sambamba. Ni lengo la hiki ni kwamba yeye ambaye ameweza kuthubutu atuonyeshe njia gani ambazo sisi ambazo hatujawahi ambao tuna nia ya kutaka kuthubutu na bado hatujaanza, yeye amepitia wapi kutoka kwenye A yake mpaka wakati huu ambaye amefika na anajiona wapi kwa ambapo alipo na huko anapoelekea ni wapi. Kwa hiyo ambatana nami Edward Raphael Mavindi Kamavinga kuanzia mwanzo hadi mwisho wa Nipe Muda. Karibu sana, nikitumai ujambo popote pale ulipo. Twende sambamba bin sawia. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni mwanzo halisi wa Nipe Muda. Karibu. Naam, nikitumai ujambo popote pale ulipo, mimi nikukaribishe katika kipindi chetu bora kabisa cha Nipe Muda ambapo leo tupo maeneo ya Makongo Juu stand hapa ambapo tumekuja kuonana na Miss Neema Machume ambaye ni mmiliki wa duka la Neema Brothers Store. Hili linajihusisha na masuala mazima ya uuzaji wa nguo hususan makoti ya suti. Kwa wewe ambayo una shughuli zako ambazo zipo kiofisho, iwe ni harusi ya chapchapu unataka kumechisha na suruali yako ama na vazi lako ambalo umejipangia hiyo siku, unaweza ukapita hapa, ni sehemu sahihi kabisa. Lakini pia shughuli zinazoendana na hivyo. Kwa hiyo unakaribishwa katika eneo hili, lakini moja kwa moja mimi pia nikukaribishe katika kipindi hiki cha Nipe Muda ambapo leo tutakuwa sambamba na ndugu Neema Machume kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana dada.
Asante.
Uko sawa?
Niko sawa.
Mzima kabisa?
Namshukuru Mungu ni mzima.
Bana, kwa faida ya mtazamaji sasa, tupe utambulisho wako kwamba wewe ni nani kwa hapa.
Okay. Kwa jina naitwa Neema Machume.
Naam.
Mimi ni mzaliwa wa Bukoba. Ninaishi Makongo Juu.
Ndio.
Pia nafanya biashara zangu hapa Makongo Juu Stand.
Okay.
Na hii ndio biashara yangu. Yes, kama mnavyoiona biashara ya makoti. Na makoti mazuri ya kike na ya kiume. Nina mashati, nina masuruali mazuri ya wanawake. Pia nina vinywaji, kwa hiyo kimteja akija hapa anapata kila kitu.
Anapata hii ipo full package, tunaweza kusema hivi.
Iko full package ya.
Bana sawa. Na ulianzia miaka gani ama ulianza lini hii biashara?
Biashara nimeanza muda mrefu, lakini kwenye kujitafuta nimeanza na vitu vingi sana tofauti na biashara hii.
Okay, mpaka ikawa yani wazo la kwanza lilikuwa wazo gani?
Lilikuwa ni hii makoti na nguo, lakini sikuanza direct kama makoti.
Okay.
Nilianzia sehemu nyingine. Nimeajiliwa from there, nikaona okay, lazima nione na kitu ambacho nakitamani ndoto yangu. Ikabidi sasa nianze kufanya biashara za chakula, za mchele, vinywaji huko huko. Baada ya hapo tena nikaanza sasa nikapata ndoto ya kuingia kwenye makoti ambayo ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kufanya online. Nachukua mzigo nauza online kwenye simu, mitandao ya kijamii. Nikatengeneza brand wateja wangu. Baada ya hapo Mungu akanisaidia nikafungua duka kama hivi, nikaendelea na ndoto yangu.
Ni yapata miaka mingapi mpaka kuanzia kufungua duka mpaka sasa hivi?
Kufungua duka huu ni mwaka wa pili. Mwaka wa pili kasoro hivi. Yeah.
Mwaka wa pili kasoro.
Yeah.
Okay.
Yaani umeisha kama mwaka mmoja, kama mwaka mmoja na nusu, mwaka miwili haijafika kamili. Yeah.
Kuna mapambano ya kutafuta mtaji hadi kufikia kwamba umeseto sasa, ni ile kwamba umejiona hapa ndo umeseto sasa nahitaji kwenda. Unaweza ukaeleza kwamba hayo mapigano yalikuwa ni aina gani mpaka kumaintain hilo wazo na au malengo yako ya kusema kwamba mimi malengo yangu hata hichi ninachokifanya kwa sasa hivi, lakini malengo yangu ni biashara hii hapa. Hayo mapambano ambayo umeyapita.
Okay.
Mapambano nimepita mengi sana. Nimepita mengi sana lakini sijafika napotaka nifike. Ndio tunapambana, Mungu anasaidia, lakini nilivyosema kama awali kuwa nilifanya hiki na hiki, nilifanya biashara nyingi tofauti ku make sure nakuwa na mtaji, kuwa na ofisi, pia kujua naanzia wapi.
Okay, ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nagusa vitu vingi sana, vinywaji, vyakula, mchele nimeuza, vitu vingi vingi. Nimekuwa nikipata kazi nafanya hata 2 months labda za short times, nakuwa naweka pesa kwa ajili ya kufungua ofisi na kuwa na ndoto yangu ambayo nimeplan ya kuuza makoti. Sababu mimi mwenyewe napenda makoti, ni ndio kodi yangu navaa. Kwa hiyo ni muda mrefu tangia niko nadhani ni miaka mingi tangia niko chuo huko na nini, nilikuwa napenda kuvaa makoti sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo mpaka ikafikia hatua nikiona mtu tu kavaa suti au koti na kuwa na wow, like ni mdesign au nimsaidie kuvaa.
Okay.
Kwa hiyo ikawa nasaidia hata pia watu, nawaambia yes, ukivaa hivi ukavaa hivi unapendeza.
Una hiyo elimu ya ubunifu?
Hiyo elimu sina, sijawahi kuisomea, lakini hivyo vitu vipo.
Lakini by nature yani.
Yes.
Okay. Sawa, kwa nini ni Makongo Juu na isiyo sehemu nyingine kituo chako ukakianzisha hapa?
Okay, ni Makongo Juu kwa sababu niliona kama kuna sehemu ambazo nikizitarget. Of course ni kila mtu anaweza kawa anapenda hizo code, lakini kuna sehemu najua kabisa huku kuna watu fulani wanapenda kuvaa kwa smart, wanapenda kuvaa coats au suits. Yaani siwezi kumsemea mtu, lakini sehemu yote ile kuna watu wanapenda, lakini niliona kama nikiweka Makongo inaweza pia kawa ni center ya, kwa sababu kuna barabara inayoleta magari ya aina tofauti hapa yanapita hapa. Kwa hiyo watu wengi wataona, pia watu wengi watajua. Ndio maana nikatarget pia eneo la Makongo. Pia hata last time nilikuwa na wateja wengi kutoka Makongo, Mbezi Beach, Mbezi, yani hii njia ukanda wa huku. Kwa hiyo nikaona okay, ngoja niweke katikati nipate wa ukanda wa huku na ukanda mwingine pia watu wote wajue. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo.
Okay, sawa. Bana, ulipoanzia na mpaka sasa hivi tunahitaji kuona kwamba mwanzoni na sasa hivi unaonaje, kuna mabadiliko gani?
Yeah, of course nilianzia online. Online sio kama nikiwa na ofisi sometimes. Ni nzuri pia, lakini ilikuwa na pia na changamoto zake. La, namshukuru Mungu kama nimepata ofisi nilikuwa naitamani. Kwa hiyo ingawa sijafikia, lakini ndo naelekea huko kwa neema ya Mungu. So mwanga nauona, Mungu anasaidia, watu wanajua kwanza uko wapi, wana uwezo wa kukufuata, na wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo mwanga nauona kwa kweli, watu wanazoea pia na wanajua akitaka koti nzuri ataenda sehemu gani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mwanga nauona.
Unauona si sawa na ulivyoanza.
Yes. Si sawa na nilivyoanza, kwa sababu online ni kitu yani inataka sana moyo. Ni nzuri lakini inataka pia mtu anataka aone, afike ofisini, atest kitu, aone materials. Kwa hiyo online inakuwa kidogo hawezi kuona. Ni mambo ya kwenye simu. Kwa hiyo ukiwa na ofisi ya sometimes mtu anafika anaona material anasema yes, nataka hichi kitu.
Okay.
Kwa hiyo naona mwanga kwa kweli, namshukuru Mungu kwa kuwa na ofisi na kwa kuendelea na hii biashara.
Sawa. Kwa design ya mafanikio ipo kama hivyo. Lakini pia wewe wateja wako sana sana wale targeted, yani unaojua kabisa hawa hili ndo kundi langu la wateja. Ukimuona hata kwa kumuona tu kwa macho, akiulizia bei unasema huyu asiweze kuondoka, lazima ana kitu. Yani hapa anaweza kuondoka na kitu.
Wateja wangu mimi ni wote tu, Tanzania nzima, Afrika, yani dunia nzima ni wateja wangu.
Wote.
Lakini mtu yoyote yule ambaye anapenda kuwa smart, yani mimi wanasema kila kitu, hata mteja wangu akinicheck inbox au kwenye mitandao ya kijamii, Neema, nataka hiki na hiki. Nikimuona tu mwenyewe nasema yes, kwa sababu mtu anayejipenda, anayependa kuwa smart, anayejua vitu vizuri atakuwa ni mteja wangu tu automatically, sababu na vitu vizuri na material yangu sio ya kawaida, ni mazuri sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote anayependa kuwa smart, anayejipenda, lazima atakuwa ni mteja wangu tu.
Changamoto ambazo unakabiliana nazo ama umeshazivuka nyingine na nyingine ambazo unaziona kabisa hizi bado ni obstacle kwa biashara yako kwa kipindi chote, kwa sababu biashara ya mavazi ni sana sana ni swala zima pia la weather, unazingatia hali ya hewa.
Yeah.
Kwa wewe sasa, mimi sio msemaji kwa upande wako wewe, na wewe vitu ambavyo umekabiliana navyo na vitu vingine ambavyo unaviona hivi nilivyovipita nimevipita, lakini kuna mengine bado ni changamoto kwenye hiki ninachokifanya.
Okay. Changamoto zinakuwepo kwenye biashara. Cha msingi ni kuzishinda tu na kupambana nazo, lakini changamoto ambayo nimekutana nayo kwenye upande wa mavazi, sometimes bei za mavazi zinabadilika, kwa sababu unaweza ukaagiza mzigo labda let's say kwa, natoa tu mfano, labda milioni 3 au milioni 2, lakini next time unaagiza unakuta bei ile imepanda.
Kutokana na wenyewe kule.
Mm.
Kwa hiyo ukileta hapa huwezi kuuza blazers, huwezi kuuza koti kwa hiyo hela uliyouza next time, last time.
Okay.
Lazima utabidi uongeze ili kuona faida kidogo. Kwa hiyo mteja kama amezoea nanunuaga makoti Neema kwa Neema shilingi fulani, akija this time nikamwambia imepanda kidogo, mwingine anaweza siwe muelewa, lakini wanaoelewa wanaelewa. Hiyo ni changamoto ambayo mtu anataka bei aliyokuta mwaka jana akute nayo sasa hivi.
Okay. Akukuta nayo hivyo hivyo eh.
Yes. Wakati ni mambo yanabadilika.
Mm.
Lakini pia changamoto nyingine ni mimi najitahidi kuchukua fashion tofauti, design tofauti kulingana na wateja wangu, na wajua wanapenda kupendeza na wanajua fashionist wanajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo natamani mtu apate kitu kizuri. Kwa hiyo lazima niingie gharama kuchukua kitu cha bei angalau nzuri.
Mm.
Hata nikileta mtu akikivaa, kwanza hawe ni tofauti na mtu mwingine.
Okay.
Nazingatia, sitaki mtu avae hiki afu mtu mwingine avae wafanane.
Wafanani.
Natamani mtu akivaa koti langu awe ni mwenyewe na amevaa kitu chenye ubora.
Okay.
Kwa hiyo kuna watu wanaelewa pia, ukiwaambia hichi kitu ni kizuri, design unaiona ilivyo, anakuelewa.
Mm.
Kuna mwingine hakuelewa, lakini mwisho wa siku akienda kuvaa atajua yes, ulichoniambia ni sahihi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaelewa, yes.
Okay, sawa. Sawa. Njia ya kutoa huduma kwa maana ya kuwapata wateja lakini pia na jinsi ya kuwahudumia wewe unavyofanya, tunahitaji pia kuufahamu kwa hilo.
Njia unamaanisha kuuza au?
Mm. Njia za upatikanaji wa kutafuta wateja wewe hapo, lakini pia njia pia labda ya delivery kwa upande wako imekaa kaaje?
Okay. Okay.
Mm.
Like I said, kama nilivyosema mara ya kwanza, mimi mwenyewe napenda coats, ndo coats zangu.
Mm.
Hata before sijaanza hii biashara watu walikuwa wananiambia, Neema, tunapenda unavyovaa.
Mm.
Unanunua wapi hizo vitu? Sasa nikaona kwa nini nianze kuwaelekeza watu sehemu nakoagiza, kwa nini nisiagize mwenyewe nikafanya hiki kitu? Kwa sababu watu wanavutiwa na hii style.
Mm.
Kanisani kwangu, mtaani, njiani, maofisini, watu wakawa wanapenda.
Mm.
Kwa hiyo nikaona nianzishe hii biashara. Kwa hiyo njia ambazo nazitumia mara nyingi ni mimi mwenyewe. Sometimes nina nguo zangu nyingi ni makoti. Kwa hiyo nikivaa mtu anapenda, napenda ile koti kama hilo, namwambia okay, karibu dukani kwangu yapo mengi. Mtu anakuja na anavutiwa.
Okay. Mm.
Another njia nyingine ni kwenye mitandao ya kijamii na Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, watu wanaingia, wanaona, wana view, WhatsApp status watu wanaona.
Mm.
Kwa hiyo ni njia ambazo zinanisaidia sana. Pia na wanaopita maeneo yao ofisini kwangu wanaona.
Wanaona.
Pia kuna wale wateja wangu ambao mimi mwenyewe nimewauzia, wanaanza kunitangazia.
Mm.
So na Mungu awabariki kule waliko, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hivyo kama hivyo watu wanajua sehemu nzuri na kupata vitu vizuri.
Sawa. Wewe unajiona wapi? Kwa hapo ulipofika lakini na huko mbeleni. Mm.
Kwa neema ya Mungu najiona mbali, yani kwenye kiwanda cha sasa mambo ya suits na blazers na makoti, mambo ya official.
Mm. Okay.
Nadhani ni mbali sana najiona kwa neema ya Mungu, na najua nitafika sababu Mungu yuko na mimi.
Mm.
Na natamani sana watu ni wavae full suit, kutoa tu makoti tu wapate chini na juu.
Mm.
Kwa hiyo naamini Mungu atanifikisha na watu watapata vitu vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kuna yule ambaye anahitaji na yeye kuanza biashara lakini pia labda ana mtaji lakini pia hana mtaji. Katika hayo makundi yote tuwajumlishe kwenye hili, lakini kuna ile sasa mimi ninataka kufanya kitu lakini sina pa kuanzia, yani sina chanzo halisi cha kuanzia. Wewe unaweza kumshauri vipi mtu wa aina hiyo?
Mimi cha kumshauri cha kwanza huyo mtu kijana au binti au mtu yeyote, lazima kwanza amjue Mungu aliye naye, kwa Mungu anaweza kumfanikisha hata kama yuko zero, hana chochote.
Mm. Mm.
Lakini akimwamini Mungu, Mungu anaweza kufanya njia na akajua jinsi ya kuanzia. Kwa lazima muamini Mungu na ni mtu wa kumuomba Mungu kuhusu ndoto zake na plani zake.
Mm.
Kitu cha pili, lazima ajitambue ni anataka kitu gani kwenye maisha yake. Kama anataka pengine awe nafanya mambo ya nguo, mambo ya vyakula, mambo ya yani popote pale anapotaka kufanya, lazima ajitambue ni nini natakiwa kufanya, nini natamani kufanya, nini napendelea. Baada ya hapo sasa aanze kumsihi Mungu, Mungu nisaidie, aombe. Yani kuomba hakukwepeki.
Mm.
Unataka ufike unapotaka kufanya, muombe Mungu, Mungu ndiye anajua pa kuanzia. Baada ya kuomba, wakati unamuomba Mungu pia unajua jinsi ya kufanya. Mungu atakupa mawazo, maarifa, atakupa nini cha kufanya. Like mimi nilianza kufanya online kwa sababu nilikuwa nimefanya biashara nyingi nyingi, nimeajiliwa sehemu nyingi tofauti, lakini sikuwa na ile hela kusema nitaanza duka langu nilotaka.
Mm.
Sikuwa na hiyo kitu, lakini nilisema okay, kwa sababu ninapenda kufanya mavazi, ninapenda watu kuona watu wakiwa smart, wakiwa mtu anatembea yuko smart, napenda. Niliamua kusave hela kidogo kwa sababu maisha ya Tanzania unajua, sio Tanzania, maisha sasa hivi inabidi ujipangilie, uishi kwa akili.
Kabisa.
Kwa hiyo ni save hela kidogo, ikasema hii nitakuwa na save kidogo angalau niwe na mzigo wa kuwa naendelea nao online, lakini nyingine na kunisaidia pia.
Mm.
So nikawa nachukua mzigo nauza online. Sometimes nachukua mzigo nakuta hiyo hela pengine umeitumia kwa mambo yametokea labda hivi, lakini hii hakusababisha wewe usimame ushindwe kufanya biashara. Hata kama hauna mtaji, unaweza kutafuta watu wenye mtaji, watu ambao wanauza mizigo ya jumla, ukaenda ukaongea nao, mkaandikishana, ukawa unachukua mzigo kidogo, unapiga online, unapost online, unauza, au unachukua pia bidhaa za watu ambao tayari wana biashara, unaposti, unauza. Mteja akikufuata unamwambia okay, ninauza mimi mwenyewe, unachagua kitu gani unamchukulia online, hivyo hivyo unaanza. Hiyo anakutengenezea mteja anakuamini pia, anakuwa anajua nikitaka kitu fulani nampata mtu fulani. Kwa hiyo from there unaweza kupata pia hela, ukawa una save hela yako, una save hela yako, mwisho wa siku unauza vitu vyako wewe mwenyewe.
Okay. Bwana sawa, mi nafurahia kwanza usubutu wako na pia Mungu akubariki kwa hicho ambacho unakifanya.
Mshukuru Mungu.
Lakini kuna nyakati kwenye mafanikio popote pale, kwa wale ambao naongea nao sana sana mara nyingi wananiambia hata kama mimi nilitoboa, lakini kuna nyakati pia nilipitia zilinikatisha moyo sana.
Yeah.
Wewe hebu refresh back alafu turudi hapa.
Nyakati yani
Hebu tuambie kuna nyakati zipi ambazo unaona hizi ni nyakati ambazo sitakiwi kurudi tena hapo.
nyakati zipo sana sana, yaani zipo.
Hata moja tu scenario, hata moja.
Okay. Yeah. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nimesave tu hela, yani ni wakati nafanya online, nisave hela nichukue tu mzigo wangu. Mara kwanza ninaanzaga tu na kwa mtu ambaye najua na vitu vizuri. Naenda kwa yule mtu, nafanya naye dukani kwake, nauza, natangaza biashara zake.
Ndio.
Watu ukija pale unajua mimi ndo nauza, yani wananifahamu mimi kuliko hata yule mwenye duka.
Kweli.
Kwa hiyo baada ya hapo hata wateja wale wakawa wanajua mimi Neema ndo mwenye makoti. Mpaka sasa hivi wanakuja kwangu sasa.
Okay.
Kwa hiyo sasa nilivyoanza vile, baada ya hapo sikutaka tena kuendelea kukaa kwa mtu, nataka niende na maisha yangu mimi mwenyewe na biashara yangu. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza tu kutunza hela kidogo kidogo. Sasa kuna siku nilikuwa nimetunza hela ni hata mzigo wangu pisi kadhaa. Bwana, mambo yakaingiliana, mambo ya maisha, hela ikatumika. Na tayari watu nimesha post online kabla sijaleta mzigo, nimesha post, watu wameona, wameanza kuniambia okay, tunataka, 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 tunataka. Na nishawaambia tarehe fulani mzigo fulani utakuwa umefika huko Tanzania. Na hela nikawa nimeshaitumia. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati mgumu sana, yani kumwambia mtu mambo umepitia mambo magumu, hela mleta wameziona, wamezichagua, wamezipenda na haziwezi kufika kwa wakati huo.
Bana.
Kwa hiyo haikuwa rahisi kwangu, ilibidi yani nianze kuomba I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Kwa kunielewa nielewa, lakini nilihisi kama nimeumiza wateja wangu.
Umewadisappoint sana.
Yes. Lakini Mungu mwisho wa siku ikawa hivyo, tukaendelea, mambo yakawa mazuri.
Bana sawa. Wewe una mafungasho yako unafanyia wapi?
Okay. Mimi wanachanganya, kuna za UK, kuna koti za UK, kuna nyingine natoa Nairobi. Kwa hiyo huwa na design tofauti.
Ah, okay. Kwamba mzigo sio hapa. Mzigo unapanda ndege.
Mzigo sio wa Tanzania kabisa. Unapanda ndege, unafika, unapokelewa, una mzuri kabisa na huwa na pick zile nzuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ukiona umekuja hapo unajua unapata kitu ambacho ni kizuri.
Unasafiri wewe ama unaagiza?
Naagiza, napokea tu. Yeah.
Lakini kuna nyakati pia ambazo za furaha. Hebu tukio moja lolote ambalo hili kwenye biashara yangu yani nilifeel yani kwamba kuna kitu nimeongeza kwenye biashara yangu na maana ni malengo yako haya.
Okay. Kama nilivyosema, mimi napenda kuona watu wanapendeza, napenda kuona yani nikiona mtu kavaa koti au suti napenda sana. Yani napenda sana. Na ni malengo yangu sana hayo. Sasa huwa nafurahi sana wakati wote mtu akinunua koti akavaa kama kwenye meeting au kanisani au kwenye sherehe akanitumia picha nikamwona alivyopendeza, yani nasikiaga raha sana.
Okay.
Kwa hiyo ni furaha yangu, yani kila wakati mteja akinunua kitu changu akakivaa akaniambia Neema asante, I'm so appreciate na nashukuru kitu ni kizuri, nimependeza hivi. Huwa nafurahi sana. Yani sina kusiwazi kuhusu hela, lakini nawaza mtu kapendeza na ni furaha yangu kubwa sana. Kwa hiyo ni mara nyingi ndio nafurahi kama hivyo kwenye biashara zangu kama hivyo. Kuna wakati niliovalisha watu fulani kanisani walipendeza sana sana. Yani nikasema wow. Kwa hiyo napenda sana.
Bana sawa. Tunazungumzia mafanikio, changamoto pia, lakini pia kuna swala la nini la wewe mwenyewe kwamba unajiona mbali, lakini kuna malengo ambayo unajiwekea, labda mtaji ukianzia hapa ama kituo kikikua hiki unaweza ukahama na sehemu nyingine, ama ndo hivi tutaishia biashara tuna expose tu online.
No. Mipango mikubwa sana na Mungu aifanikishe. Na ni kutanuka zaidi, kufungua sehemu nyingi zaidi, nyingi zaidi na kutengeneza suti mimi mwenyewe, like design.
Nyingi.
Kwa sababu kupata elimu ya kudesign naweza nikapata.
Okay.
Mungu akiniwekea njia ni kitu rahisi sana kupata elimu ya designing, sababu tayari kitu unakipenda na ushawahi kukifanya hata bila kukisomea, na umejua unakifanyaga mara kwa mara na watu wanafurahi.
Ila kwenye kusoma pia kidogo kama hivi una passion, lakini pia ukiongeza na hiyo elimu nadhani utakuwa mzuri.
Yes. That's my plan.
Kwa hiyo hiyo plani ipo ya kusoma.
Lazima nifanye hivyo. Yes, hiyo plan ipo ya kusoma na kufungua sehemu tofauti, yani mtu anakuwa ana kitu chake labda na sherehe na nini, akija kwangu atapata suti full, atapata koti, atapata suruali, yani muda wote ambao anakuwa ana uhitaji wa hicho kitu. Kwa hiyo ndio plani zangu.
Na uwe na matawi sasa kwamba
Yes, na matawi na plani ya kuwa nayo sana tu. Ya kuwa nayo.
Kama maeneo gani na gani? Kwa hiyo unavyoona maana
Nina maeneo mengi Dar es Salaam pa kwanza, sehemu tofauti Mwanza, Arusha.
yani sio da hiyo kituo ni hiki tu. Mimi nikajua labda da.
No, Dar es Salaam Makongo no. Yani kwanza Makongo hapa ni sehemu tu nimeanzia.
Okay.
Lakini kwa Dar nitafungua tu sehemu tofauti kwa neema ya Mungu.
Kama ipi? Yaani ndio hapo nahitaji maana mchanganyiko wa watu wewe kwa hivyo unavyoona, kwa sababu na wazo lako pia ni lazima liwe na targeted point ya watu.
Yes. Yani of course labda nimeplani Mwenge au Makumbusho, hiyo njia, Posta, yani natamani nifungue sehemu tofauti kama hiyo.
Posta na nini? Alafu matawi mengine sasa mikoani watu tukutane.
Na pengine sasa mikoani. Yeah.
Bwana, biashara inahitaji uvumilivu na pia uwe na mipango sana. Kuna huku unawezaje kumaintain? Kuna watu wengine wanashindwa. Unawezaje kumaintain mtaji wako kwamba huu sasa huu hahitaji kuliwa hata iwe shida ya aina gani, huu ni ubaki kwenye mtaji tu.
Cha msingi hapo ni kujua, yani ni kujua kwanza kujua ndoto zako, unataka nini, unataka ufike wapi. Alafu ni kuheshimu pesa. Yani ukiwa umepambana kutafuta hela na unatamani uende mahali fulani hujafika, lazima uwe na nidhamu ya pesa. Yani unajua kabisa huu ni mtaji, sitaki kuangalia, yani usiangalie kabisa hiyo hela. Hata kama umetokea una shida, sababu kama una hela ipo kwenye account ipo wapi. Jua kabisa huu ni mtaji nimeweka, lazima nifike mahali fulani.
Okay.
Hii ni hela ya biashara, lazima inipeleke mahali fulani. Kwa hiyo nidhamu ya pesa na plani ulizonazo, ndoto zako, lazima kuthamini pia na kuombea na kuvumilia. Yaani matatizo yako wewe usichanganye kabisa na biashara.
Okay. Na hapo una stick wewe mwenyewe peke yako au kuna labda
Hapa na ni pangu mimi mwenyewe, labda mtu akusaidia kuniuzia, labda kama sipo nipo kwenye shughuli nyingine, sometimes nakuwa kuna mdogo wangu au ndugu ndugu namweka ananisaidia kuuza, lakini ni kwangu mwenyewe.
Ndio. Mnaaminiana?
Namwamini, ndio maana akasema naweka mdogo wangu kwa sababu sijapata tayari mtu wa kumwachia ambaye simjui.
Ah, okay.
Ila tunapoendelea kule lazima kuacha watu tu wengine wafanye na kuwaamini pia.
Ah.
Yeah.
Na njia za kujipima kwamba leo ama wiki, unatumia tathmini gani wewe ya kujipima?
Yeah.
Kwa wiki, kwa siku, kwa mwezi ama kwa mwaka?
Nikiwa niko mbali, labda nimesafiri au nimetoka kidogo, lazima dogo atume ripoti, mdogo wangu au mtu nitakaye nimemwacha. Ataniambia kuwa Sister Neema, labda leo nimefanya mauzo haya. Ya, atanitumia tu WhatsApp, atapiga picha, atatuma, yani lazima irekodiwe kila siku.
Lazima irekodiwe.
Jioni asubuhi akiingia, jioni anataka kuondoka, lazima atume hiyo ripoti. Yeah.
Na muda wenu wa kufungua mpaka kufunga, maana kuna watu wengine heshima pia inaanzia kwenye ufunguzi wa biashara na hadi muda wa kufunga. Watu wengine tunalala sisi tukiamka tunaamka muda wetu ambao tunaona sasa hapa mwili upo comfortable yani.
Yeah, of course lazima mtu biashara ifunguliwe mapema, hata watu ambao hawajui wajue kuwa upo na uko hai. Biashara lazima ionekane iko hai mapema, imefunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najitahidi asubuhi kabisa kama saa 2, labda kama nikiwa na appointment, sometimes huwa nina appointment na mteja ananiambia Neema, kesho nina kikao au kesho nina sehemu ninaenda, ninaomba asubuhi saa 1 au saa 12 nitakuwa dukani kwako, nataka nipate nguo nzuri ya kuvaa. Kwa hiyo lazima huo muda niamke saa 12 au saa 1 kwa ajili ya mteja wangu. Nihakikishe kabisa namdesignia, anapata suruali na koti lake. Kuna watu wanapenda kumatch. Yaani akipata suruali kama ni kijani au ni njano au ni blue na koti iwe live, iwe kama full suit. Kwa hiyo watu wengi wanakuja hapa, ninawachagulia, ninawashauri, wanapata nguo ambazo zinaendana nzuri na napendeza na kuwa vizuri. Kwa hiyo kama nina appointment nakuja kabla ya muda asubuhi.
Na kama nina appointment, mtu ananiambia pia nitachelewa kutoka kazini labda saa 3, kwa sababu nafunga saa 2 za usiku. Kama mtu anaweza kaniambia Neema nitapita hapo saa 4 usiku, saa 3 usiku, kwa naomba unisubiri. Nikiwa na appointment nakaa kwa ajili ya mteja wangu na napata bidhaa nzuri.
Okay. Kuna sisi ambao miili yetu, unajua hizi nguo hapa sio vya kushona. Moja kwa moja ni kwamba kitu kimetoka dukani kimekuja kama kilivyo.
Yeah.
Kuna sisi ambao miili yetu nayo sana sana yani lazima turudi tena tukajimodify, yani tukajiweke vizuri. Nakuja sana na haraka zangu kama na hivyo nina jambo nina shughuli baadaye tu ndo mmepita hapa nikakuta kuna jambo linaendana na mimi, lakini kuna huo ukasoro wa kwamba umbo langu na nguo ambayo ipo ina nani, ni changamoto ya ukubwa. Sema labda ukubwa sasa, maana ikiwa ni udogo sasa tunakushauri utafute lingine au ukubwa. Na mimi nawe kwa hilo unamshauri vipi mteja wako?
Ni kubwa. Lakini mara nyingi wateja wengi, kuna wateja wako tofauti sana. Mwingine anapenda high free size, anapenda kubwa, yani apumue. Sometimes fashion hizi kuna siku hizi zimeingia sometimes ni big, kubwa kubwa.
Kabisa.
Mtu anavaa anakunja kabisa hivi. Kwa hiyo zote ni fashionist. Mwingine anapenda ya kumtight, ya kumbana. Kwa hiyo nikipata mteja ambaye ana emergency na anataka kitu kizuri kwa haraka, na nitamchagulia kitu ambacho kinaendana na size yake. Kwa sababu tuna size tofauti, kuna kubwa, kuna ndogo, kuna kubwa zaidi, kuna ndogo kabisa. Kwa hiyo mteja nitamchagulia kutokana na size yake, atajipima hapa na ataangalia.
Yule sasa ndo hivyo kubwa sasa.
Ikitokana ni kubwa sana, mara nyingi kuna watu wanachuaga wanabana, lakini sijawahi kujua wakibana inakuwa vipi. Lakini mtu anasema okay, mimi nitaenda tu kubana huko huko kwa fundi wangu sina nini.
Okay.
Nadhani wanapataga nzuri kwa sababu wanarudiga tena mara nyingine. Kwa hiyo pengine matokeo kwao kule ni mazuri. Kwa hiyo wanachukuaga wanasema wanaenda kupunguza, sijajua wanapunguza vipi, lakini mara nyingi wanapata size zao kwa sababu na size nyingi hapa.
Ah, okay.
Hamna mtu akuja hapa akakosa size yake.
Ah, okay.
Zipo size za kila aina.
Kila aina unapata.
Yeah.
Ipi kero kubwa ambayo una nani yani unaiona hii kero sasa. Tukiachana na changamoto na vikwazo, lakini kuna mambo mengine yani kuna hiki hii ni kero kwa upande wa biashara ninayofanya.
Okay. Kero yangu kwa sababu kuna watu wanapenda mtu yuko busy, hana muda wa kuja dukani. Hicho kitu tunaelewa kuwa ni kitu kizuri. Kuna mwingine sasa ajui size yake wala ajui anavaaje, yani ajui tu. Anakwambia lakini Neema niletee koti, nitume bodaboda au dereva niletee koti ofisini au wapi. Ukimtumia unampelekea nakuta labda pengine ni kubwa au ni ndogo kwake. Na kuna mwingine unakuta ana mwili lakini anavaa tu, atafanya nini? Anabidi aijaribishe hivyo. Sasa ikirudishwa hapa dukani kidogo inakuwa hata kuanza kuiuza naona kama siwezi kumuuzia mteja kitu kimejikunja au kimeachia, no, lazima niiweke pembeni, hiyo siwezi kuuza, inakuwa ni hasara kwangu. Kwa natamaniga sana mtu awe anajua saizi zake au afike dukani apime saizi yake mwenyewe apate kitu ambacho kinamtosha vizuri, au kama anasema nimletee ofisini au nyumbani kwa delivery, basi anajua nini size yake, anavaa size namba ngapi. Kwa hiyo inakuwa rahisi mimi kumtuma kitu ambacho kinamtosha yeye. Kwa hiyo imekuwa ni kero kama kwangu.
Imekuwa ni kero kama hivi. Na kuna wengine hawaelewi yani ukimpelekea jambo anakuwa kama vile yeye anavyolipokea si sawa na atakavyolitoa kutokana na wewe unavyompelekea jambo. Yani kuna watu wengine wapo hivi. Mimi jambo likiwa ni kwangu, unaliona kama vile inabidi liendiwe hivi, liende hivi, lakini likiwa kwake inakuwa ni haistahili kufanywa hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kama hivyo.
Haistahili kufanyiwa hivyo. Yeah.
Basi sawa, lakini kuna swala zima la wewe unafanya delivery kwa ndani ya mkoa huu tu ama hadi nje?
Na nafanya kote. Kuna mtu mwingine anakuta yuko Rwanda, nataka namtumia.
Hadi Rwanda.
Yeah, nafanya kote, yani huko nimeshatuma. Na mikoani natuma. Yani unaniambia tu nataka koti hili hapa, nimechagua koti hili na unitumia picha yako, naweza nikakuangalia nikasema yes, hii itamtosha au hapana. Nikakushauri labda chukua hili kwa mwili wako nilivyouona, au kama unajua size yako ukaniambia size. Kwa hiyo tunatuma kote, unaweza kuniambia basi gani nitumie, au na ndugu yako anakuja kuchukua. Kwa hiyo natuma kote parcel, natuma na mtu mzigo unamfikia kabisa bila shida yoyote.
Mzigo unakufikia kabisa bila shida.
Yeah.
Kuna swala la biashara lakini mtaji pia ukawa ni watu. Yaani kuna swala la mtaji ukiachana na mambo ya fedha, lakini mtaji pia ni watu.
Yeah.
Wewe unatengeneza njia gani za kuwapata, yani kuwajenga hawa wawe familia yako haya?
Okay. Wewe familia yangu. Kwanza na make sure nauza vitu vizuri.
Yani
Yaani mtu akishapata kitu kizuri.
cha kwanza hiyo brand yani kwamba hii
Yes. Akishapata kitu kizuri, yani ataenda miezi miwili mmoja lazima atarudi hapa. Sababu anajua kuna kitu kizuri. Hata nikipata blazer, makoti matatu au mawili, lakini ni yenye maana na ni mazuri na ni quality.
Kwa hiyo ukisha make sure una kitu kizuri, wateja wanapenda vitu vizuri, wanakupenda. Wanakuwa ni familia yako. Hata siku mteja pengine anasema Neema na kitu fulani na seminar na mkutano siku fulani lakini siko vizuri, naomba napunguza. Na mwingine anaweza kalipa hela ndogo akakamata tu koti.
Okay.
Napenda koti fulani nimelipenda nalilipia kidogo nalikamata, usiliuze. Kwa sababu ni mteja wangu, ni familia yangu, nishamzoea. Nitamtunzia ile koti na akipata atamalizia atachukua mzigo. Kwa hiyo nimekuwa kama vile familia na wateja wangu, tunaishi kifamilia kabisa.
Okay, sawa. Jinsi ya kutengeneza mteja mpya na akaendelea kusalia na wewe, unatumia mbinu gani? Kwa sababu kumpata mteja wa kawaida, yani yule wa kila siku, na akaendelea kumaintain ni jambo ambalo si gumu sana.
Mbinu na yeah.
Lakini kumpata mteja mpya na kumtengenezea mazingira ya kwamba awe na uendelevu wa kuhitaji bidhaa zako.
Hapo cha kwanza ni customer care, yani jinsi gani ya kuongea na mteja. Mteja anakuja kwako ajue kwanza mwingine anakuja ajue anataka nini, yani anakuja tu amevutiwa na vitu. Akifika tu jinsi unavyomshauri, unavyoongea naye, unavyomwambia yani mimi ninavyokuona ukivaa hivi utapendeza. Na mteja akikuamini, mara nyingi huwa ananiamini, na akichukua akavaa ile code ambayo nimemshauri, ananiambia Neema, yani watu wamesifia sana na anapenda. Kwa hiyo hii inaleta mteja wangu kuniamini akiwa mara ya kwanza. Ananiamini, ananitegemea, ananifurahia. Hata siku amekaa tu na kitu chake cha mara moja, ni rahisi kunicheki pia kwa ajili ya event inayofuata. Kwa hiyo mara hiyo nakuwa nawaaminisha pia nawachagulia vitu vizuri na kuwashauri kupata vitu vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wanapata vitu vizuri, wanakuwa familia, tunaenda hivyo.
Sawa, kuna kukimbia lakini pia kuna yule ambaye anakukimbiza. Kuna swala zima la competition nalo, wewe unakabiliana nalo vipi?
Yeah, kwa sababu kuna lazima kukabiliana navyo, kwa sababu napambana, yani ninachopambana nacho mimi katika biashara hizi za blazers, za makoti, za mambo ya official, natamani mimi ninachopambana nacho ni vitu vizuri. Yani mimi nataka niende na wakati. Tumeingia kipindi hiki lazima niangalie, je, wenzetu kule wanavaa design gani? Lazima nifuatilie, ni Google, sasa kukua fashion zilizopita, no?
Kwa hiyo unakuwa updated.
Yes, updated. Lazima niangalie UK kuna nini na nini gani designing blazers, naingia Uturuki naangalia mambo ya Uturuki, mimi nayapenda sana. Yaani watu wa Uturuki wana vitu quality. Kwa hiyo naangalia je, wale mafashionist wanapenda blazers gani nzuri. Kwa hiyo ninapokuwa naangalia hivyo, hata ninapokuwa naagiza mzigo wangu, lazima ni point kwenye zile blazers ambazo zinaenda na wakati.
Okay.
Ambazo watu wanaojua, watu wanaofika hapa wanaojua vitu vizuri, wananielewaga sana. Yaani hawachukuagi muda kuchagua. Wanaelewa sababu ni vitu vinaenda na wakati. Kama kitu ni cha mwaka juzi au kimepitwa, mara nyingi sipendi sana kukiuza. Napenda kuuza vitu ambavyo vinaendana na wakati. Kwa najikuta kwenye ushindani nami nakuwa Mungu anisaidia na kuwemo.
Umo. Haujawahi kukumbana na kisanga cha ubishi? Yaani ukamleta mteja hapa, bwana unamshauri chukua hiki hapa, lakini yeye anakuja na mawazo yake.
Ya, nimekutana nayo. Nimekutana nacho sana, wateja wote hawafanani.
Okay.
Mteja mwingine ni very anaelewa, yeye anaelewa hata utumie nguvu nyingi. Anajua mimi Neema bwana, mimi nakuamini. Ukinipa hiki mimi najua nitapendeza. Kuna mteja mwingine anasema mimi nataka tu bwana, nataka blazers nibane, yani mimi sitaki tu, yani nibane kabisa, yani kila mtu aone mkono aone nini. Lakini sawa, namshauri okay. Kuna blazer lazima sometimes lazima usikubane sana, hata kama unakula unafanya uwe na kisehemu cha kupumua. Yaani huwe una uhuru wa kutembea, kuinama, kuokota kitu na nini. Kwa hiyo namshauri mtu mbaya, namkutana na watu wengine ni wabishi, mtu anakuambia no nataka hiyo, okay sawa, naheshimu mawazo ya wateja. Namwachia, anambia okay sawa, unachokitaka lazima ukipate. Anapata anachokitaka. Sometimes ananiambia okay, ngoja niangalie basi wazo lako this time. Anafanya pia wazo langu ambalo nimemshauri. Kwa hiyo anasema oh basi nimepata point yako, anaanza kuchukua ambavyo namshauri. Kwa hiyo nakutana nao lakini tunaendana, tunaelewana.
Okay. Ni namna tu ya kuenda na customer care ilivyo.
Yes. Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii ama majukwaa ya kijamii, ni sehemu pia mojawapo ya kuwafikia wateja wako. Ipo hivyo kwa sasa hivi, yani huwezi kuliepuka hilo. Wewe unapatikana kwa jina gani?
Yeah. Okay.
Ama unapatikanaje na kwa mitandao ipi?
Okay. Niko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Niko Instagram. Kuna private ya kwangu ni Neema Machume, napatikana na post pia bidhaa zangu kule.
Okay.
Kuna ile account ya biashara ni Neema_blazers_store. Ni hiyo ni ya biashara kabisa, mtu akiingia akanifollow anakuwa anaona kila nikileta mzigo lazima ni post, lazima. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia kule akachagua, hata kama yuko mbali namtumia, analipia, namtumia mzigo unamfikia.
Facebook pia niko kama Neema Machume, akiingia tu ataniona mimi nimekaa pale na biashara zangu ziko humo na kila mara naziposti mle. Niko WhatsApp status na post kila muda. Kwa hiyo wateja wangu wanapata vyote hivyo.
Okay. Sawa. Barikiwa sana kwenye hilo. Cha mwisho cha kumshauri yoyote yule, iwe ni mzazi, mlezi, kijana kama wewe kwenye swala zima la kibiashara, hata mienendo pia ya kawaida tu ya kimaisha, mimi nakupa uwanja wa kwako kwa mtazamaji sasa, kwa faida yake apate kutoka kwako.
Mimi nadhani cha kumshauri mtu kwanza ni kumwamini Mungu. Muamini Mungu, Mungu yupo. Mungu yupo, anaishi na yuko hai. Kwa hiyo namuamini Mungu na kumuomba Mungu kila wakati. Ombea ndoto zako, ombea maisha yako kwa Mungu, mkabidhi maisha yako. Na hata kama una ndoto ya kufanya chochote kile, anza, usiogope.
Naam, hii ni hatma ama hitimisho la muda kwa siku ya leo ambapo limefanyikia katika eneo la Makongo Juu kwenye kituo ama duka la nguo ya Miss Neema Machume ambaye yeye ni mmiliki wa duka linaloitwa Neema Brothers Store, ambapo hapa unajipatia makoti kama haya ambayo mimi leo naondoka nalo hili hapa, na wewe unaweza ukajipatia makoti ya design kama hivi na mengineyo. Huduma nyingi za kimavazi zinapatikana hapa. Kwa hiyo wewe tu ufike, unaweza ukapata makoti hayo. Na mimi na Nipe Muda ya leo tunaondoka hivi na tunaondoka na koti letu, na sina la ziada kufikia hapa, lakini kwa wewe ambao utahitaji kupewa muda na mimi, nitafute tu kwa namba zangu 0711 60 47 82 ama 0683 43 21 83, 0711 60 47 82 ama 0683 43 21 83. Unaweza ukapata huduma hii kupitia kwa Miss Neema kwa mitandao ya kijamii pia kwa Instagram page ambapo anapatikana kwa jina la Neema_Brothers_store, ambapo utapata moja kwa moja. Hiyo ni akaunti yake ya kibiashara, lakini pia yeye kama binafsi, kama una uhitaji wake, ukiona hiyo ni ngumu kumpata, unaweza ukampata pia kwa Neema Machume. Unaweza ukampata moja kwa moja kupitia mitandao yake ya kijamii mbalimbali ama majukwaa yote ya kijamii yanapatikana hivyo. Hii ni Nipe Muda ya Habari Maalum TV kutoka leo ni hapa Makongo Juu stand hapa kabisa, unaweza ndo hapa huduma hizi zinapatikana. Kwa hiyo sina la ziada, mimi nikutakie tu siku njema na mwendelezo wa vipindi vingine. Zidi kuifanya Habari Maalum kuwa ni familia yako. Mimi sina la ziada, ni mpaka wakati mwingine. Bye bye.